Way. Hey, every step, Lord, have your way. Every move, have your way. Lead the way, Jehovah, we follow. Lead us, we desire. We desire your lead. Come on, somebody. Come on, somebody. Yeah, declare something over the day. Declare something over this month of July. Declare greatness and victory. Clear your way for the entire month. Clear your way. There shall be a way, Lord God. We declare a highway all over this month. We shall skyrocket. We shall believe. We shall see the glory of God. The joy and gladness shall manifest every day of July in our lives. We declare that of the month of July shall bring bounty, shall bring joy and gladness. I pray each day, each hour shall be an open door. In the name of Jesus Christ, I declare over this second of the year, it shall be greater, shall be greater than the previous one, shall be greater than the first one, shall bring glory of God. Whatever door that to open, command to open up in the name of Jesus Christ. Whatever has been barrier, whatever has been resisting for many years, command to open this July in the name of Jesus Christ. I clear no power shall stand our way, no power witchcraft and sorcerer shall stand our way. This day, this month, and the entire half of the year, in the mighty name of Jesus, we decree and I declare, Lord God, no power, we wrestle power, we wrestle principality, powers, rulers of darkness, vision wickedness. We wrestle you. We declare none shall stand our way. We declare none shall hinder us. I declare no door can hinder us. We give you glory. We give you glory. We give you glory. Thank you, Lord, for what is done. We worship you alone. Mazeta Mazaya. Oshaka Pandaka. Thank you for the miraculous. Thank you for what is done, Lord. Thank you, Lord, for what is so declared and so be established. We worship you. We worship you. Worship you alone. Worship you alone. Worship you, mighty God. Oh, Mashakalabados. Glory. For you alone. You worthy to be praised. We give you all.
We worship you alone. You are worthy to be praised.
Father, we worship you. We give glory and honor to your name. Praise and share your word. Let it come with power to change lives, transform destinies. Let my word be seasoned ways not to be offended, I pray, but do with us as you will. We worship and love you. We honor and glorify your name. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Wajua tumeingia mwezi wa saba. Na huu mwezi wa saba utakuwa mwezi wako wa kukumbuka kwa jina la Yesu. Bwana atatenda mambo makuu kwa maisha yako. Ni mwezi wa saba, ishara ya kwanza ni mwisho wa one cycle na mwanzo wa cycle nyingine. Kama kuna umekuwa na cycle ambayo si nzuri, nasema imeisha na unaingia mwanzo mpya. Unaanza majira ya perfection. Unaingia majira ya kupumzika. Hapo hivyo ukijua hivyo utasherehekea Bwana ukiwa umejua kwamba Bwana anakuingiza majira mapya.
Kama kuna mambo umekimbizana nayo, hautakimbizana nayo mwezi wa saba na kuendelea, na ni the second half of the year itakuwa kuu kwa maisha yako. Taka tumshangilie Bwana kwa ufunuo. Moja, mbili, tatu, mpe Bwana makofi ya shangwe, shangwe na vigelegele. Shangwe, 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 shangwe. Hallelujah. Amen and amen. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Nataka tuheshimu neema ya Mungu ambayo iko juu ya wazazi wetu, Papa Wilfred Lema Malita, naye tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Bwana awahifadhi, waendelee kutumikia Bwana. Wewe ambao umefika, wewe ni mtu wa maana sana. Ndio maana Bwana amekuita na among many akakuchoose. Pigia Bwana makofi kwa ajili ya jirani yako. He is the chosen one. You are God's chosen vessel. Amen. Bwana akubariki sana. Keep that fire burning na utaona ukuu wa Bwana kwa maisha yako. Amen. Asante kwaya ya kimataifa, wapigie makofi mazuri. Amen. Wanaenda mbali, hawazuiliki. Unaweza ukaketi tushiriki neno la Bwana. Isaiah chapter 9. Isaiah chapter 9 verse 6. For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulders, and his name shall be called Wonderful Counsellor, Mighty God, Everlasting Father, the Prince of Peace. Then we go to Matthew chapter 2 verse 1. Matthew chapter 2 verse 1. Now when Jesus was born in Bethlehem of Judah, in the days of Herod king, behold, there came wise men from the east to Jerusalem, saying, Where is the King of the Jews? For we have seen his star in the star in the east, and are come to worship him. Verse 4. And when he had gathered the chief priests and the scribes of the people together, he demanded of them where the Christ should be born. Verse 5. Now they said unto him, Bethlehem of Judaea, for thus is written by the prophet. Verse 6. And Bethlehem, thou Judah, the land of Judah, art thou not the least among the princes of Judah? For out of thee shall come governor that shall rule my people Israel. Oh, thank you, Lord Jesus. Chapter 3, verse 1 and 2. In those days came John the Baptist preaching in the wilderness of Judea and saying, Repent ye, for the kingdom of heaven is at hand. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. If I were to read another, nafikiri nitaendelea hapo ni Matthew chapter 10 verse 7 and 8. You can also write Hebrews chapter 12 verse 28. Tumeongea kuhusu the kingdom of God ama ufalme wa Mungu, na ningependa nianze pale Isaiah kwamba maandiko inasema unto us a child is born, for unto us, kwamba kwetu sisi mtoto amezaliwa na mwana amepeanwa, na inaenda anaelezea akisema kwamba jina lake ataitwa nani? Anasema amebeba utawala kwa mabega yake na jina lake ataitwa his name shall be called Wonderful Counsellor, Mighty God, Everlasting Father, the Prince of Peace. Hayo yote inaitwa ni jina moja ya mtu mmoja ambaye amebeba utawala kwa mabega yake. Ningependa nikuambie kitu kwamba hii injili ambayo tunahubiri, huu wokovu ambao tunasema, huyu Yesu ambaye unamkiri umepokea, au kupokea the priest, au kupokea dini, ulipokea mfalme wa wafalme. Kwa hivyo wakati Isaya anatuelezea ni nani ambayo tunangojea, atuambii atatuletea mtu wa dini, anatuambia yule ambaye tunangojea atakuja amebeba ufalme kwa mabega yake, na haya ndio majina ambayo ataitwa.
Nimekuja kukuambia huyu Yesu ambaye ulipokea na umebeba mfalme. Na kwa hivyo mahali ambapo uko kama umebeba mfalme, ufalme wa Mungu unafaa udhihirike, na kwa maisha yako unafaa ukadhihirike pia. Kwa kila hali na kwa kila hatua, haufai kutembea kana kwamba wale wengine ambao wamebeba dini. Unafaa utembee ukiwa unajua umembeba Yesu ambaye ni mfalme wa falme, na ufalme wake lazima udhihirike kwa maisha yako na mahali popote unakuwa. Sema amen. Kwa hivyo mahali kuna ufalme kuna nguvu, kuna utawala, kuna mambo yanatendeka. Unatangaza mambo yanatendeka sababu ya uwezo. Ufalme ni uwezo, ni influence, ni mambo ambayo ni uwezo ambao ukifika pale mambo yanabadilika. Na sasa Matthew chapter 2 inasema kwamba now Jesus was born in Bethlehem, Judea, kwamba Yesu alizaliwa baada ya kuambiwa yule tunamngojea, wakati ukafika wa kuzaliwa, na akazaliwa Bethlehem Judea. Na tazama, mamajusi wakatoka kutoka kusini, kaskazini, kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, kutoka mashariki, na wakaja wakauliza, yuko wapi yule ambaye amezaliwa? Si nabii. Wengine wanasema ni nabii, wengine wanasema sijui ni nani, lakini wale mamajusi wakasema, yuko wapi yule ambaye amezaliwa, ambaye ni mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tumeona nyota yake na tumekuja kumwabudu. Sikia, hawa ni watu ambao walikuwa hawajaokoka, walikuwa ni waganga, lakini wakatambua kuna mfalme amezaliwa mahali na wakakuja kumwabudu. Sema amen. Na wakakuja wakiwa wamebeba dhahabu, menemene na nini ingine, hizo zote, wakiwa wamebeba gifts ili kumheshimu mfalme wa falme, ili kumheshimu mfalme ambaye amezaliwa. Na maandiko yanasema walipopotea njia wakafika wakauliza Herod, amezaliwa wapi? Kwa maana tulitarajia azaliwa hapa. Herod akaulizia ni wapi Kristo alifaa azaliwe? Na wakamwambia Bethlehem Juda, kwa maana imeandikwa, ewe Bethlehem Judea, u mdogo kamwe, kwa maana kutoka kwako governor shall come. Nimekuja kusema pengine watu wamekuona kama uko mchache, watu wamekuona kana kwamba uko mdogo huwezi ukafika kitu, lakini hauko mdogo, wewe ni mkuu mbele za Bwana. Kutoka ndani yako kutatoka wakuu, kutoka kwa uzao wako kutatokea mataifa. Nasema wewe ni mtu wa ajabu na wewe ni mkuu, unaenda mbali. Haijalishi watu wamekuona uko mdogo, haijalishi watu wamekuona unaishi maeneo haya ya Mshomoroni wakasema, lakini nasema huu mdogo kamwe. Mambo makuu yatatoka kwako, mambo mazuri yatatoka haya maeneo. Sema amen. Na maandiko yanasema baada ya hayo kukawa na commotion kubwa, watu wakajua kwamba kuna mfalme amezaliwa, na kila eneo kukawa kuna tension, kukatokea vita ambavyo havieleweki vya kuoa watoto sababu mfalme amezaliwa. Na baadaye ile hali ikatulia, ile hali ikatulia. Na ninapenda pa chapter 3 vile inaanza. Inasema, in those days John the Baptist came preaching in the wilderness of Judea, saying, repent, for the kingdom of heaven, for the kingdom as two of heaven is at hand. Baada ya kutulia na baada ya utulivu ya miaka 30, baada ya Yesu kutangaza kuzaliwa kwake, miaka mingi na ikafika wakati akazaliwa, na kukatokea kuuliwa kwa watoto, kukatokea wave ya miaka kadhaa ya kipindi fulani ambayo ilikuwa ni ya kilio, kwa maana watoto waliuliwa ili akitafutwa na kukatulia. Okay, kabla sijafika pale, maandiko inasema wale ambao walikuwa wanatafuta kumuua nao wakafa, kwa maana kulikuwa na mwelekeo wa kiungu kwamba enenda Misri na ukakae pale mpaka wakati nakwambia. Nikwambia obedience ni nzuri sana. Huyu ni Mary amebeba Yesu Kristo ambaye ni mfalme, lakini anapewa maagizo na anatii. Asemi huyu ni mfalme, hawezi akaolewa. Hata Yesu anapewa maagizo na anatii. Na baada ya kukaa mafichoni kwa ule muda ulipoisha, akaambiwa sasa rudi, kwa maana wale ambao walitafuta kumuua mtoto wamekufa. Nasema kuna watu ambao wamekuinda hawatasimama, Mwezi wa saba na haya majira ambayo ni the second season of the year, utamuona Bwana kwa njia ya ukuu. Natangaza ikawa majira yako ya kuinuliwa na Bwana, kile ambacho ulingojea miaka mingi kikakujia kwa mikono yako kwa jina la Yesu. Nasikia kutangaza mambo fulani. Maandiko inasema kwamba Elijah akaenda akapiga magoti na akaanza kuombea mvua, lakini mara ya kwanza, ya pili, ya tatu ya ile mvua ikuonyesha, na akamtuma akamwambia, enda uangalie kwa pahali kwa mvua kama kuna nini, kama kuna ishara ya mvua. Lakini mara ya sita, ya saba akamwambia, nimeona dalili. Nimekuja kusema kile ambacho hakikutendeka mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, na ukangojea wa tano ikakataa kama inafeli. Huu mwezi wa saba natangaza kinakuja. This second season of the year ikawa ni majira yako ya baraka kuu. Kile ambacho umegojea miaka na miaka, haya ya miaka ikasonga na ikuji, haya majira ikuje kwa jina la Yesu. Kila mlango wa kufunguka ukafunguke hii Julai kwa maisha yako. Wajua imeanza vizuri sababu imeanza kufunga na kufunga na kufunga na kuomba. Na mimi nitasababisha yale ya kwangu yafunguke. Nitaweka masaa mengi kwa kuomba, na ninakwambia usiombe tu na ikae. Sababisha yale ambayo, sababu ni season nzuri sana kwako. Yale ambayo yanafanya hata kama ilikaa miaka 7. Wajua hii mvua ilikuwa imekaa miaka 3.5. Nasema hata kama yale mambo yamekawia miaka 3.5, majira yake imefika, utayasababisha. Hayatatendeka automatic. Ilibidi Eliya akae kwa kuomba kwa bidii, kuugua mpaka ikatendeka. Na wewe ndio utafanya hii wiki na mimi, ili tuzalishe yale mambo ambayo yamekaa kana kwamba yawezekana. Amen. Kwa hivyo maandiko yanasema akamwambia rudi, kwa maana wale ambao walikuwa wanatafuta kutamatisha hatima ya mtoto wote majira yao imekwisha. Sikia neno la Bwana kwamba haijalishi ni nini umepitia, haijalishi ni nini unapambana nayo, iko na kitu inaitwa time limit. Huenda ikakaa kana kwamba iko na uwezo, lakini majira yake yamepimwa, yamewekewa mipaka. Haiwezi ikavuka majira fulani. Inaweza onekana kana kwamba imekutawala kwa muda mrefu. Huenda ikaonekana hii shida imekaa kama iko sugu, lakini imekuja kusema Bwana ameiwekea mipaka, ameiwekea wakati, na haiwezi ikavuka. Utaitafuta na itapotea. Akaambiwa wale walikuwa wanakutafuta, hata kama kuna watu ambao walikuwa wanakutafuta, wanatafuta biashara yako, watoto wao, majira yao imekwisha. Utamuona Bwana kwa njia ya ukuu. Maandiko nasema akaambiwa rudi, kwa maana majira yao imekwisha. Na akarudi. Na akakaa, lakini maandiko yanatuambia kwamba ikafika in those days, yaani zile siku, akatokea Yohana akisema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu, ufalme wa mbingu umefika. Hiyo ni sikia hii. Hii baada ya miaka 30 Yesu amezaliwa na kukawa mfalme amezaliwa, then kisha baada ya muda hiyo ikasaulika. Haya ya. Ikasaulika na ikakaa kana kwamba hakuna kitu inaendelea, lakini imekuja kusema hata kama ni nini umengojea na ikakaa kana kwamba imesaulika, kuna mambo mengine ulianzisha ukiona kana kwamba itafanyika, ikakaa kana kwamba imesaulika, na watu wakaona Mungu akakunenea mambo mengine na ikakaa kana kwamba Bwana amesahau. Majira yake ya manifestation imefika. Baada ya 30 years watu walikuwa wamesahau kwamba kulikuwa na mfalme alizaliwa. Kama mfalme alikuwa amezaliwa, lakini kuna kitu inaitwa the appointed time. Ilipofika, maandiko yanasema John the Baptist, nafikiri Bwana alichochea nafsi yake, akatokea kwa wilderness, hata yeye kwa hiyo miaka, akisema prepare the way, I am the voice, prepare the way, akisema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umefika. Yesu anasema hili ni Matthew. As you go preach, say the kingdom of heaven, chapter 10 verse 7 and 8, is at hand. Heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, cast out devils, freely receive, freely give.
Inasema wakati unatembea ukihubiri, sema kwamba ufalme wa mbingu umefika. Yaani wewe sababu ukitembea umebeba the Trinity ndani yako, unatembea unasema ufalme wa mbingu umefika. Na anasema sababu ufalme si jina, ni power. Anasema ponya wagonjwa, cleanse the lepers, raise the dead, freely receive, freely give. Kwa hivyo wakati unahubiri unapeleka injili, unamhubiri Yesu ambaye ana uwezo, unahubiri utawala. Kwa hivyo turudi kwa maandiko yetu kwamba akaja akisema tubuni kwa maana ufalme wa mbingu umefika. Anahubiri injili kulingana na ile Yesu anatupea hata baadaye, kwamba anawaambia tubuni, watu wakawa waelewe. Si miaka kama 30 kulitokea commotion kwamba mfalme amezaliwa, iko wapi? Wakawa waelewi kana kwamba ilikuwa ni story ama ilikuwa ni wewe na ikapita. Lakini nimekuja kukuambia kwamba kile Bwana alisema kwa maisha yako kitasimama, hakitazuiliwa. Kile Bwana alikunenea hata kama kimekaa kitasimama. Yale ambayo ulianzisha, Bwana akakupe neema ya kuitimiza majira haya. Kama kuna mambo yamekaa na kwamba yalikwama, haya ni majira yake ya kukwamuka. Utayakwamua kwa uwezo wa maombi, utayakwamua kwa sababu majira mengine Mungu anakuongelesha na inakaa kana kwamba nilisikia vizuri kweli. Je, nikianzisha hii kitu maoni ilikuwa mazuri, ilikuwa mawapi? Lakini nimekuja kusema kuna time inaitwa majira ya manifestation. A time, the appointed time. Na natangaza kwamba haya ndio majira ya divine exposure. This second half shall be your season of divine exposure. Yakawa majira yako ya kuona Bwana kwa njia ya ukuu. Yakawa majira yako ya kuona yale mambo ambayo yalikaa kana kwamba yamekwama, yakikwamuka na kupeana njia. Yale mambo ambayo uligojea miaka mingi yakafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya kuzaliwa na watoto kuuliwa, wale walikuwa wanaua na wakafikiri hiyo chapter imefungika na imeisha. Bado kalenda ya Mungu ilibaki vile vile. Kwa maana Bwana anasema mawazo yake si kama yetu, fikira zake si kama zetu. Na wale ambao walikuwa wanafikiri kwamba wamemaliza kile ambacho wangefanya, Mungu akawaambia sasa majira yenu nayo imefika. Akamalizana nao na akapeana maagizo, kwa maana lazima ajenda ya Mungu isimame. Na baada ya miaka 30 kile ambacho Bwana alikuwa amekusudia, the appointed time, kikaanza kutimia. All of a sudden kukatokea sauti inasema, repent for the kingdom of God is at hand. Na ile sauti ikasikika na watu wote, na wakaja kusikiza John the Baptist, wakatoka mijini wakamfuata kwa wilderness ili wasikie, kwa maana it is the appointed time. Na mimi nasema hivi, kuna watu watatoka mbali waje kwa ajili yako, sababu majira yake yamefika. Watu wakatoke kila eneo waje kama Desiopas kwa maisha yako. Watu wakatoke mbali mbali waje kusikia na kupokea kutoka kwako. Watu wakatoke kila maeneo kwa ajili ya biashara yako. Watu wakatoke maeneo tofauti tofauti wakawa baraka kwako, kwa maana majira yake yamefika. Kile ambacho umetarajia Bwana na ukakaa kana kwamba unakata tamaa, nimekuja kuambia usikate tamaa. Usikate tamaa, kwa maana majira yake ni sahihi. Majira yake ni this second half of the year, itatimia kwa jina la Yesu Kristo. Hebrews chapter 12 verse 28 anasema hivi, therefore we receive the kingdom which cannot be moved. Let's have grace yalabagusa, whereby we may serve God acceptably with reverence and godly fear. Anasema maandiko yanasema kwamba basi kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa.
Na muwe, yani ule ufalme ambao tumepokea ni thabiti. Huu wokovu ambao umepokea, ukielewa kile umebeba, utajua umebeba ufalme ambao ni thabiti, ambao huwezi ukatingizwa na ufalme wa Herode, ambao Herode akitaka kuua watoto ili auwe huyu mfalme hawezi akafaulu, kwa maana ule ufalme ni thabiti, na huo ufalme ndio unabeba. Na kama umebeba huo, utatembea kana kwamba umebeba mfalme wa falme. Na anasema kwa hivyo tumtumikie Bwana kwa neema. Inasema, na ndivyo inasema, let us have grace, tukuwe na neema where we may be serve God, tukamtumikie Bwana kwa kukubalika na kwa kumcha Bwana, kwa maana na kwa kicho cha Bwana. Maandiko inasema, inamalizia ikisema, for our God is a consuming fire. Mungu wetu ni moto ulao. Naomba huyu Mungu akaonekane kwa maadui zako kama moto ulao kwa jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Sema, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, haya majira yakawa majira yangu ya kuona mkono wako mkuu. Kile ambacho hakikutendeka tangu mwezi wa kwanza kitatendeke mwezi huu, kikatendeke mwezi huu kwa maisha yangu. Kila mlango wa kufunguka Bwana ukafunguke haya majira. Ninatangaza ya kwamba yatakuwa ni majira yangu ya kupokea kutoka kwa Bwana, yakawa ni majira yangu ya furaha na shangwe. Kila mlango wa kufunguka na utangazie ufunguke kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Unaweza ukaketi, chukua sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Kama unatoa na M-Pesa 991070 ndio paybill 991070 account 2A Nyali West. Alafu unaweza utaandika hiyo code. Bwana atakubariki. Inua sadaka yako kwa mikono yako, tumwabudu Bwana. Kama uko na fungu la kumi special seed utatayarisha, tukimaliza kuomba utaleta hapa mbele. Baba, asante kwa wema wako na kwa asubuhi ya leo na kwa mwanzo wa mwezi wa saba. Asante kwa baraka kuu ambazo unatugonjea. Naomba ukabariki kila mmoja wetu na ukatuinue. Bwana, tukitoa sadaka ikanene mema mbele zako. Acha ukatende maajabu, katuiki umejumuishwa mara mingi kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Tolee Bwana. Kama umetoa unaweza ukasimama kwa miguu yako. Nitakuchallenge kwamba tuko na prayer and fasting leo. Naomba vile tuko tupatikane, sababu tunaelewa yale majira ambayo tuko. Sikae kama wale.